Mtakatifu, Marko Mtakatifu sura ile ya 5, soma kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Marko sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo,
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
soma.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi moja ya Wagerasi.
Na alipokwisha kushuka chomboni,
Yesu alipokwisha kushuka chomboni,
mara alikutana na mtu.
mara alikutana na mtu. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Leo madhabahu ndiyo chombo ambacho Mungu amekipanda. Sema amen.
Amen.
Na atakaposhuka kwenye hiki chombo, anataka akutane na maisha yako.
Amen.
Atakaposhuka hapa, atataka akutane na kazi yako.
Amen.
Anataka akutane na biashara yako.
Amen.
Anataka akutane na mtu aliyeonewa.
Amen.
Anataka akutane na mtu aliyeteseka.
Amen.
Anataka akutane na mtu anayelia.
Amen.
Anataka akutane na mtu aliyefungwa.
Amen.
Anataka akutane na mtu aliye gerezani. Anataka akutane na mtu aliye kwenye kaburi.
Amen.
Sema amina kubwa tena kama unaelewa maneno.
Hey. Woo!
Yesu akafunga safari kutoka mahali fulani mpaka kwenye nchi ya Wagerasi, akasafiri na chombo. Alipofika katika nchi ya Wagerasi, wakati anashuka chomboni, akakutana na mtu. Sema amen.
Amen. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu
Ndio, mara alikutana na mtu.
ambaye ametoka makaburini,
Huyu mtu hakutoka nyumbani kwake, huyu mtu hakutoka kwa wazazi wake, huyu mtu hakutoka kazini. Biblia inasema huyu mtu ametoka makaburini.
mwenye pepo mchafu.
Na ndani yake ana pepo wachafu,
Makao yake yalikuwa pale makaburini.
na makao ya mtu huyu ni makaburini. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sikiliza maneno haya. Makaburini hawaishi watu wenye uhai. Makaburini wanaishi watu waliokufa. Iweje mtu aliye hai aishi makaburini? Lazima ujiulize swali, kuna nini kinaendelea? Sema amen.
Amen.
Kumbe inawezekana ukajiona uko hai, lakini unaishi wapi? Makaburini. Yesu hakumfuata, ila Biblia inasema wakati Yesu ameshuka, yule mtu akaja kutokea wapi? Leo makaburi yatakuja hapa, yapasuke, yaondoke, vifungo vitakatika, mateso yatakatika, magonjwa yatakatika, yatakutana na mkono wa Yesu Kristo katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Huyu mtu anatokea makaburini. Biblia inasema tena ndani yake ana mapepo wachafu, na hao mapepo ndio waliomfanya aishi makaburini, akae makaburini, alale makaburini, maisha yake yawe makaburini. Hata kama atazunguka, lakini makao yake ni makaburini. Inawezekana unazunguka, lakini makao yako ni kwenye magonjwa. Inawezekana unazunguka, lakini makao yako ni kwenye madeni. Hata ufanye unachofanya, madeni hayawezi kukuondoka, maana aliyekutamkia ukae kwenye madeni. Leo Yesu anatembelea kwenye hayo makao yako. Yesu anatembea kwenye nyumba yako. Yesu atatembea kwenye mji wako. Yuko kwenye chombo sasa, anakuja nyumbani kwako. Andaa moyo wako sasa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena nisikie.
Amen.
Anaposhuka chomboni anakutana na mtu Aliyetoka makaburini, makao yake ni makaburini, maisha yake ni makaburini. Hawezi kuishi na watu wengine, hawezi kuchangamana na binadamu wengine. Yeye makao yake ni makaburini. Hata watu walipojitahidi kumkamata wamweke na watu wengine, haikuwezekana. Watu wanajitahidi hata kukusaidia, kukupa mitaji, lakini haiwezekani. Hata upewe milioni 3, hata upewe milioni 10, bado itaisha, itapotea. Kuna watu mnaishi mahali pasipo na ndoa. Hata upate mchumba uwe mpole kiasi gani, huyo mchumba bado atakuacha, maana wewe umekalishwa mahali pasipostahili ndoa.
Amen.
Na ndio maana nimekuambia leo unamhitaji Yesu atembelee nyumbani kwako.
Amen.
Yesu aingie ndani ya moyo wako, achungulie chumba chako cha ndani.
Amen.
Ni nani amekuweka hapo? Ni mamlaka gani imekuweka hapo? Kama ni mamlaka ya kipepo iondoke, utoke hapo. Kama ni mamlaka ya kiganga itoke, iondoke hapo. Kama ni mamlaka ya mizimu, leo mizimu itapinduka, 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 itakuachia, utatoka hapo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Muulize jirani yako, unaelewa maneno haya?
Unaelewa maneno haya?
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Akakutana na mtu amejawa pepo waliomfanya aishi makaburini. Hakujiona kama wanadamu wanavyojiona, na yeye alijihesabu kuwa ni maiti, yuko makaburini. Na pale makaburini aliona ni sehemu sahihi kwake.
Yes.
Akifukuzwa anakimbilia makaburini. Leo wewe na akili yako timamu, tukakuweke makaburini, unaweza kuvumilia mchana? Ngoja ifike saa 12 jioni, utaona kama vile makaburi yanafunuka, watu wanatoka. Ukiona fukutu limefanya hivi unasema hao maiti wanakuja. Huwezi kukaa makaburini. Wewe angalia tu hata watu wakienda kuzika, spidi wanaoenda nayo sio wanaorudi nayo. Wakishamaliza kila mtu anawahi haraka kutoka kwenye lile eneo, maana sio sehemu yake. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Na roho zilizokaa ndani yako sio sehemu yake, leo zitaondoka zenyewe. Zifanye haraka kuondoka, zifanye haraka kukuachia, zifanye haraka katika jina la Yesu. Sema amina kubwa kama unaelewa. Wewe ni mtu hai, sio mfu. Hustahili kukaa makaburini. Wewe ni mbarikiwa, sio mlaaniwa. Hustahili kukaa kwenye magonjwa, hustahili kukaa kwenye madeni, hustahili kukaa kwenye mateso. Sema amina tena nisikie pale.
Amen.
Soma pale mtoto wangu.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu, Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Ndio. Alikutana na mtu ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini,
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
wala hakuwepo mtu aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo,
hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu,
Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu,
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Wala hakuwepo mtu aliyekuwa na nguvu za kumshika. Sema amina kubwa tena. Sema amina ya imani tena nisikie pale. Hebu angalia, watu walijaribu kumtoa kwenye makaburi, lakini ilishindikana. Wakafunga na pingu. Pingu alikuwa anakata kwa mikono.
Funga na minyororo, lakini minyororo nayo ilikuwa inakatika. Alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. My God. Alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida, nguvu inayoishi kwenye makaburi. Huyu mtu hajafa. Rudisha akili yako hapa. Huyu mtu hajafa, yuko hai, lakini maisha yake yanaishi makaburini. Hawezi kufanya chochote kikaenda, maana maisha yake yameshazikwa, yako makaburini. Hawezi, hawezi, hawezi. Hata akihangaika wapi na wapi hawezi. Unaposikia pingu, walijaribu kumfunga, walijaribu minyororo na kila kitu ilishindikana. Nisikilize, leo yuko Yesu. Kwa Mungu Biblia inasema yote yanawezekana. Kufunga kamba. Kuna magonjwa hayatakiwi kutibiwa hospitalini. Kuna magonjwa yanahitaji maombi ili yaondoke. Kuna magonjwa yanamhitaji Yesu atamke neno juu ya ugonjwa na ugonjwa uende.
Amen.
Sema amina kubwa tena, maana daktari haponyi.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Daktari anatibu, ila Mungu anaponya. Sema amen. Wengi mmekuwa mkihangaika kutafuta uponyaji kwa wanadamu, lakini nataka nikwambie hakuna mwanadamu anayeweza kumponya mwanadamu, hayupo, na hata kaa atokee. Hata hao wanaojiita madaktari bingwa, hao ni mabingwa wa kutibia, sio mabingwa wa kuponya. Bingwa wa kuponya ni Mungu peke yake, ndio bingwa wa kuponya.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amen. Na ndio maana hata ukisikiliza ushuhuda wa huyu mama anasema madaktari walisema moyo umetoboka, lakini walikuwa wako kwenye harakati za kutibia, hawakuwa kwenye harakati za kuponya.
Amen.
Mimi niko hapa, Mungu amenituma niwe katika harakati za kuomba. Upokee uponyaji, upokee uponyaji, upokee uponyaji, upokee uponyaji.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama wamesema wewe sio wa kupona, Mungu anasema utapona wewe katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Lazima uelewe. Huyu Mgerasi alikuwa anafungwa kwa minyororo na pingu na kamba, alikuwa anakata kila wanachomfunga, anakata kila wanapojaribu kujitahidi, anakata. Mwisho wa siku wakakata tamaa, wakasema mwacheni huyo, ni wa makaburini tu, huyo ni wa huko huko tu, huyo hatakiwi kutoka, ni wa huko huko. Sema amen. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Inawezekana kuna changamoto unazipitia mpaka watu wanasema wewe ni wa huko huko. My God. Na ile mizimu na uganga na uchawi uliokukamata na majini yaliyokukamata yakakupokea, yakasema wewe ni wa kwao na wewe ni wa sehemu hiyo na wewe sio wa kutoka huko.
Amen. Amen.
Haijalishi awepo Makata, awepo Maimuna, awepo Subiani, awepo Jabari, awepo Cheketu, awepo Lewiathani, leo wote watakuachia utaondoka, maana sio mahali pako wala sio mahali pao.
Yes. Yes.
Hawatakaa kwenye maisha yako tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena ya imani. Walikutupa kwao na wao wakakupokea, wakasema wewe ni wa kwao na hauwezi kupona kwa sababu ni wa kwao, na hauwezi kufunguliwa kwa sababu ni wa kwao, na hauwezi kufanikiwa kwa sababu ni wa kwao. Mimi nakwambia umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haukuumbwa kwa sura na mfano wa mapepo wala majini.
Amen.
Haukuumbwa kwa sura na mfano wa mizimu. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Wewe ni mwanadamu na Mungu yupo kwa ajili ya wanadamu.
Amen. Yes.
Leo unatoka kwenye mikono ya watu wabaya.
Yes.
Leo unatoka kwenye mikono ya mateso.
Yes.
Sema amina tena ya imani.
Amen.
Kama unanielewa, pigia Yesu makofi.
Huyu bwana alikuwa anaishi makaburini na milimani,
akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
anapiga kelele huku anajikatakata kwa mawe.
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
alipiga mbio akamsujudia.
alipiga mbio akamsujudia,
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema,
akapiga kelele kwa sauti kuu akasema,
nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Ninakuomba kwa Mungu usinitese.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ndiyo hawa mapepo wakachukia, wakaona kupigana na Yesu hawawezi, wakaomba msamaha, tunakuomba usitutoe kwa sababu umesema tutoke kwa mtu huyu, lakini mtu huyu ndiyo nyumba yetu sisi, ndiyo makao yetu sisi, ndiyo maisha yetu sisi, usitutoe. Sema amen.
Amen.
Yaani wakati sasa nahubiri hapa tayari ninaona kuna maroho yako ndani ya watu yanasema hata ukihubiri hawa watu bado ni wa kwetu, huyu mwanamke bado ni wa kwetu, huyu mwanaume bado ni wa kwetu, huyu binti bado ni wa kwetu. Mimi nakwambia sauti ya Mungu inachoniambia ni kubwa, kwamba leo iwe isiwe, lazima mapepo wale yatoke yaondoke katika jina la Yesu. Hiyo sauti inayoongea na wewe ndiyo sauti ile iliyoenda kupiga magoti mbele ya Yesu. Na Mungu ananiambia leo kuna mapepo yatapiga magoti mbele ya madhabahu.
Amen.
Leo kuna majini yatasalenda mbele ya madhabahu.
Amen.
Leo kuna magonjwa yatasalenda mbele ya madhabahu.
Amen.
Leo kuna uchawi utasalenda mbele ya madhabahu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Leo soma pale.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, unaitwa nani wewe?
Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Akamjibu, Legioni, kwa kuwa watu wengi.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Kwa Kiswahili cha kawaida maana yake sisi ni jeshi. Sema amen.
Amen.
Hiyo legioni kwa Kiswahili cha kawaida ni jeshi. Maana yake lilikuwa jeshi la mapepo liko ndani ya mtu huyu.
Moja.
Kwa majina hawahesabiki, ni wengi. Na wewe leo kama yuko mtu hapa ana jeshi la mapepo, ana jeshi la magonjwa, leo litainua mikono juu, litaondoka likwachie. Sema amina kubwa tena. Leo kuna magonjwa yatasema mkono wa bye bye. Leo kuna vifungo vitasema bye bye.
Amen.
Leo kuna mateso yatasema bye bye.
Amen.
Sema amina kubwa tena kama unanielewa. Yakasema sisi ni legion kwa kuwa walikuwa wengi. Ehe.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Ndio.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Ndio.
Pepo wote wakamsihi wakisema,
Pepo wote wakamuomba wakisema,
tupeleke katika nguruwe
tupeleke katika nguruwe
tupate kuwaingia wao.
tupate kuwaingia wao.
Akawapa ruksa.
Akawapa ruksa.
Wale pepo wachafu wakatoka,
Wale pepo wachafu wakatoka
wakaingia katika wale nguruwe,
wakaingia katika wale nguruwe,
nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni,
nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini.
wakaingia baharini, wapata 2,000
Nguruwe wapata 2,000 wakafa baharini.
wakafa baharini.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Idadi ya nguruwe ni 2,000, na hakusalia nguruwe ambaye hakuingiwa na pepo. Piga hesabu, huyu mtu alikuwa na mapepo mangapi? Na ndio maana alikuwa akifungwa kwa minyororo anakata, akifungwa na pingu anakata. Lakini ukimuona ni mtu mmoja Jeshi ya mapepo. Leo nataka nikuibie siri. Kama mapepo 2000, 3000, 5000, 10,000 yanaweza kuishi ndani ya mtu mmoja, hapa unaponiona nina majeshi ya vita ya mbinguni zaidi ya mamilioni ya majeshi.
Amen.
Na hii nguvu leo nitaiachilia ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kila pepo leo litapiga kelele liondoke likuachie.
Amen.
Kila ugonjwa leo utapiga kelele uondoke kuachia.
Amen.
Kila roho chafu leo itapiga kelele iondoke kuachia.
Amen.
Sema amina kubwa tena ya imani.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine unashangaa huyu ni mtu au ni binadamu au ni nani, ni malaika au ni nani au ni Mungu au ni nani? Sema amen. Sema amina kubwa tena. Leo nitakupa nguvu itakayomleta Yesu ndani ya maisha yako. Na Yesu atakapoingia ndani ya maisha yako lazima afanye mabadiliko. Lazima afanye mapinduzi leo.
Amen.
Lazima afanye mapinduzi leo.
Amen.
Lazima afanye mapinduzi leo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Soma pale.
Wachungaji wao wakakimbia,
Wale wachungaji wa nguruwe wakakimbia,
wakaieneza habari mjini na mashambani.
wakaieneza habari mjini na mashambani.
Watu wakatoka walione lililotokea.
Watu wakatoka huko walipo walione lililotokea, wakamwendea Yesu.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi,
Wakamuona yule mwenye pepo anaishi makaburini ameketi na Yesu, amevaa nguo, ana akili zake.
amevaa nguo, ana akili zake.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema ameni, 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 ameni.
Amen.
Nataka watu wakuone umeketi, watu wakuone umeketi una akili zako timamu, wakuone umeketi na biashara yako, wakuone umeketi na ndoa yako, wakuone umeketi na watoto wako, wakuone umeketi kwenye familia, wakuone umeketi kwenye amani.
Yes. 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 Yes.
Sema amina kubwa tena ya imani. Si wewe utakayepeleka habari, ila wale waliokukalisha kwenye mateso ndio watapeleka habari ya baraka zao.
Amen.
Sema ayaya. Kuna watu watapeleka habari. Soma pale mwanangu.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi,
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake,
amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
na huyu ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Watu wakaogopa.
Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu leo hawakuheshimu, wanakudharau, wanakuona sio wa thamani, wanakuona si lolote, si chochote. Mimi nakwambia kuanzia leo waanze kukuogopa na wewe. Waanze kukuogopa wewe. Uanze kuogopeka.
Amen.
Watakavyo kutazama wakuogope. Mwendo utakaotoka nao leo ni mwendo wa kitisho, mwendo wenye moto ndani yako, mwendo wenye upako ndani yako, mwendo wenye nguvu ya Mungu ndani yako.
Amen.
Sema amina kubwa tena ya imani. Leo upokee upako kama aliondoka nao Esther kwenda nao kwa mfalme.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Esther alitembea na upako mkubwa, akaenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. Alipofika mbele ya macho ya mfalme, mfalme alipomwangalia Esther hakuona sura ya Esther, hakuona uzuri wa Esther, hakuona urembo wa Esther, aliona utiisho wa kimungu kwenye uso wa Esther.
Yes.
Akamwambia, Malkia, nini kimekuleta?
Yes. Yes.
Hata nusu ya ufalme nitakupa.
Amen.
Haikuwa nguvu ya kawaida. Mfalme alipoiona ile nguvu akaona hii nguvu haifai hata mimi kukaa kwenye kiti. Hii nguvu ni kubwa kuliko nguvu zote.
Lazima nitamke neno. Akamwambia Esther, sikiliza, wewe ni malkia sawa, wewe ni mke wangu sawa, hustahili kukaa kwenye kiti, lakini ninachotaka nikwambie, kwa ujio uliokuja nao, hata nusu ya ufalme ukiutaka nitakupa. Heshima ya kukaa hapa siioni tena. Hiyo nguvu uliyokuja nayo ni kubwa, na wewe uondoke na nguvu leo. Waliodhulumu mali zako waanze kukurudishia wao wenyewe. Ai, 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 ai. Waanze kuzitapika wao wenyewe, waanze kuziachilia wao wenyewe. Sema amina kubwa tena ya imani.
Amen. Amen.
Waanze kukuogopa. Akikutazama namna hii anasema hakika huyu ana nguvu ya Mungu ndani yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Leo ukionekana sura anasema huyu anafanana na mchawi. Sema huyu, angalia sura yake kama mchawi. Hufanani na utakatifu. Watu walipokuwa wakimwona ule Mgerasa wanasema yule ni mlinda makaburi na yeye ni marehemu tu, mwacheni huko huko makaburi. Mwacheni tu akae huko huko. Leo Mungu akubadilishe. Imani yako leo ibadilike, iongezeke viwango. Nguvu ya Mungu leo iingie ndani yako. Watakao kutazama, na mimi nakwambia leo ukitoka na imani hii ninayokufundisha leo na maombi nitakayokuombea leo, mimi nakwambia watu lazima wakutazame mitazamo mingine kabisa.
Amen.
Lazima watu wakutazame tofauti kabisa.
Amen.
Lazima watu wakuone tofauti kabisa.
Yes.
Zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana.
Enenda nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, nenda ukawaambie ni mambo gani Mungu aliyokutendea. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena.
Amen.
Nisikilize. Hao hao waliokukatia tamaa, hao hao ndio wanapaswa kujua Mungu yupo na anaweza kubadilisha maisha yako.
Amen.
Hao hao. Hao hao. Yesu alijua kwamba kukaa makaburini ndugu alishakuchoka, ndugu alishakukatia tamaa, ndugu alishakudharau mpaka ukadharaulika tena. Sasa alipotaka kufuatana na Yesu, Yesu akamwambia, nisikilize, usinifuate mimi, rudi kwa ndugu zako kule ulikotokea, kule ulikozaliwa, nenda ukawaambie yote yaliyokutokea.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Leo Mungu atakapokubariki usiwe mchoyo. Nenda uwaambie watu Mungu wa mahali pale amenibariki.
Amen.
Nenda uwaambie watu Mungu wa madhabahu ya bonde la ishara na miujiza ametenda miujiza kwangu.
Amen.
Sema amina kubwa tena.